Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia.
Kabla sijasoma maneno ya Mungu kwa ufupi, kwanza kabisa napenda kutoa pole nyingi sana kwa mama yetu kwa msiba huu mkubwa wa kuondoka kwa baba. Nilete pole pia kwa watoto na ndugu wote, kwa washirika, kwa majirani na watumishi wote wa Mungu. Baba yetu ameingia tena katika nyumba hii, na leo itakuwa ni siku yetu ya mwisho ya kuagana naye. Napenda niwatie moyo kwa neno la Mungu. Linasema katika kitabu kile cha Ayubu, ile sura ya Ayubu sura ile ya 14 mstari wa kwanza kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ndicho ambacho kimetokea kwa baba yetu. Kweli tunaweza tukaangalia kalenda ya kuzaliwa kwake, lakini miaka hiyo si mingi, hata tungesemaje. Na imefika mwisho kwa sababu kila mwanadamu ana siku zake za kuishi. Wengine wamejaliwa kuishi duniani kwa siku moja, wengine ni masaa tu anachungulia huyo ameondoka, wengine miaka kama hivi baba yetu. Lakini huo ndio ukomo. Ila cha kushukuru ni kwamba tunapokufa tunahama kwenye ulimwengu huu, tunaenda kwenye ulimwengu mwingine, ule ambao Bwana Yesu aliutaja ya kwamba anaenda kutuandalia makao. Kwa mtu wa Mungu, kufa ni faida, ni kuhama kwenye dunia hii na kwenda kuishi pamoja na Bwana. Baba yetu ametangulia, jina la Bwana libarikiwe. Kama vile mtumishi wa Mungu Daudi alivyosema, baba hawezi kurudi huku kwetu, ila sisi tunaenda kwake. Naomba ni wa mama jitie nguvu, ndugu wote tujitie nguvu kwamba baba yetu amemaliza safari salama tena kwa ushindi kabisa kabisa. Saa hii tungempa nafasi ya kusema, angesema nimevuka na ninyi mje kwa ushindi. Kwa niombe neema ya Mungu iwe pamoja nanyi na baraka ya Mungu wa mbinguni iwashike. Na nawaomba katika kipindi kigumu cha kumwaga baba yetu, tujitie nguvu kabisa, tukamlaze baba yetu mahali atakapopumzika hata siku ya ufufuo. Mioyo yenu najua imeumia, lakini kumbukeni maneno ya faraja baba aliyowaachia, na kwa maneno hayo tujitie nguvu tukamzike baba yetu. Naomba tuombe.
Baba, katika jina